Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullih walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'an lam yadhhabu hatta yasta'dhinuhu. Innal ladhina yasta'dhinunaka ulaika alladhina amanu billahi wa rasulihi fa idha ista'dhanuka li ba'di sha'nihim fa'dhan liman shi'ta minhum wastaghfir lahumullah inna Allaha ghafurur rahim. Ndugu zangu katika imani, tuko katika mfululizo wa mada inayosema mmomonyoko wa maadili. Hili ni afa katika maafa yaliyoisibu jamii yetu, na kama tunavyofahamu, jamii hujengwa na wanajamii wenyewe, na ukiona jamii imevunjika, imeparaganyika, sababu huwa ni wanajamii wenyewe vile vile. Kwa hiyo sisi wanajamii kwenye jamii yetu ambayo kwa kiasi kikubwa, kwa asilimia kubwa sisi ni Waislamu, maadili, mila na utamaduni wetu ulitegemewa uwe wa Kiislamu, lakini tunaishi nje ya nidhamu ya Kiislamu. Kwa hiyo nimeona nianzie maneno yangu leo kwa aya moja hii ya Qur'ani, ni aya nambari 62 ya sura ya 24, Suratu Nur. Allah anasema kumwambia mtume wake hivi: innamal mu'minuna, hakika ya waumini, alladhina amanu billahi wa rasulihi, ni wale waliomwamini Allah na mtume wake. Kuna waumini wanamwamini Allah na mtume, lakini Allah anaikataa imani yao. Nadhani tunafahamu hilo. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Katika watu wako ambao huwa wanadai imani, wanasema tumeamini Allah na tunaamini siku ya mwisho, lakini Allah anasema hudai hivyo watu, lakini si waumini kweli. Wakisema hivyo huwa wanafanya khadaa, wanamkhadaa Allah na wanawakhadaa waumini. Waumini wanakhadaika kwa sababu ni viumbe, hawajui ghaibu, lakini Allah ni alimul ghaib, hahadaiki na maneno au vitendo vya viumbe wake. Aya hii ilishuka Madina na iliwahusu masahaba. Kulikuwa kunatokezea mambo wakati mtume yuko hai yanayohitaji ufumbuzi. Kwa hiyo ufumbuzi wake ulikuwa unapatikana baada ya Allah kuleta maagizo kwa kupitia aya za Qur'ani. Sasa kwenye kundi kubwa la watu walio pamoja na mtume, wengine ndio, wengine sio. Wengine ndio, lakini kiwango chao cha ule undio kiko chini, imani yao haba. Kwa hiyo aya zikija huwa zinawathibitisha, zinawaongezea.
Kwa hiyo Allah aliposema innamal mu'minuna, hakika ya waumini, nikiita waumini na wakusudia wale walio katika kiwango, wale wanaoambilika, alladhina amanu billahi wa rasulihi, wale ambao kwa uhakika wamemwamini Allah na wamemwamini mtume. Hao ndo ninapoita ili niwape maagizo yangu na wakusudia hao. Wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'in, waumini wanapokuwa pamoja na mtume ambaye ndo kiongozi wao kwenye jambo la kijamii linalowajumuisha wote. Yani mtume ni mtume wa Mungu, lakini kwa wasifu wake kwenye jamii yake ni kiongozi wao. Kwa hiyo kuna jambo la kijamii, kiongozi yupo, au kiongozi anataka kushusha maagizo yake au miongozo yake kwa wanajamii, huwakusanya, huwaita, akawahutubia kwenye jambo lenye manufaa ya kijamii. Sasa waumini wa kweli ni wale ambao kwanza imani yao kwa Allah na mtume iko vizuri. Pili, wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'in, wanapokuwa na kiongozi wao huyu, mtume wao huyu, kwenye jambo la kijamii linalowajumuisha wote, lam yadhhabu hata yasta'dhinuhu, huwa wana adabu mbele ya kiongozi wao, hawajiondokei tu ovyo ovyo kwenye mkusanyiko au kwenye mkutano mpaka wamuombe ruhusa. Na maana kulikuwa kuna watu wana tabia, mtume anazungumza, anahutubia, wakijisikia wanajichomokea tu wao, wanaenda na shughuli zao, wanamwacha azungumze peke yake. Allah aliposhusha aya hizi, wakahisi wale waumini wa kweli wanaokusudiwa kwamba jambo hilo kumbe ni utovu wa nidhamu, halikubaliki. Waumini wa kweli mbele ya kiongozi wao ambaye ni mtume wa Mungu hawapaswi kujiondokea ondokea ovyo kwenye mkutano, madam kiongozi wao yupo, mpaka wamuombe ruhusa. Aya ikaendelea kusema, innal ladhina yasta'dhinunaka, hakika ya wale watu wanaokuwa wanakuomba ruhusa, ulaika alladhina amanu billahi wa rasulihi, hao ndio kwa kweli wamemwamini Allah na wamemwamini mtume wake. Wanajua hadhi ya kiongozi na wanajua uwajibu wao wa kuwepo pale mbele yake. Kwa hiyo si rahisi, si busara kuondoka bila ya idhini. Maana nitoe mfano, mtume kakusanya watu. Kwa mfano tuseme kuna jambo la usafi wa mji, wanatakiwa wanaume washiriki, na operation hiyo ya usafi kuna watu watapewa majukumu ya kusimamia. Wewe katafute hichi, wewe wasimamie hawa kwenye hili, wewe wasimamie hawa kwenye hili. Na mtume alikuwa anawajua wale wa kuwapa majukumu kwa sababu ya uwezo wao wa kuyasimamia. Sasa kama mtume alipoanza mkutano wake kamuona fulani yupo, anapoanza kugawa majukumu anamuuliza yule fulani yuko wapi, anaambiwa hayupo, keshaondoka. Kamuona mwanzo, anamuhitaji, hayupo. Kenda wapi, ana nini, haijulikani. Sasa aya zikaja kuwafahamisha masahaba kwamba huo sio ustaarabu. Mnapokuwa mnaitwa kwenye jambo la jamii, amewakusanya kiongozi wenu, mnapaswa muweke heshima kwake. Kama mlikuja ndo mmeitikia wito, mnataka kuondoka na alilowaitia halijesha, musiondoke bila ya kumjulisha. Aga, omba ruhusa. Na hiyo ukiomba ruhusa pia mtume mwenyewe anayeomba ruhusa kafundishwa, kaambiwa innal ladhina yasta'dhinunaka, wale wanaokuja kukuomba ruhusa wanajua uwepo wako, wanathamini heshima yako, wanakuja kukuomba ruhusa. Ulaika alladhina amanu billahi wa rasulihi, watambue hao Kweli ni waumini, wanamwamini Allah na mtume wake. Lakini fa idha sta'dhanuka, pale wanapokuja kukuomba ruhusa, fa'dhan liman shi'ta minhum, mruhusu yule utakayetaka kumruhusu. Ina maana gani hii? Ina maana wengine wala hana dharura ya msingi ya kuondokea pale, lakini mradi tu hapendi kuendelea kubaki, anapenda awe huru na mambo yake huko nje. Kwa hiyo anaenda kutoa dharura, dharura yake ni ya uongo, au anaaga kwa sababu ya jambo likizingatiwa halina uzito kuliko ile lililoitiwa hapa. Kwa hiyo Mtume kwa nafasi yake akaambiwa na yeye wakati mwingine awe na maamuzi magumu. Kaja mtu kuomba ruksa, pima uzito wa dharura yake na ujiridhishe kama ni mkweli kwenye analolitolea dharura. Alafu kama kuna uzito, kuna umuhimu, mruhusu yule utakayeona umruhusu. Utakayeona huyu dharura yake haina ulazima wa kuondoka sasa hivi, ukamwambia abaki, anapaswa abaki, hawezi kukukhalifu, haruhusiwi kukupinga. Ndio maana yake Allah akamwambia fa idha sta'dhanuka li ba'dhi sha'nihim, watakapokuja kukuomba ruhusa kwa baadhi ya mambo yao, fa'dhan liman shi'ta minhum, mruhusu yule utakayeona huyu anafaa kuruhusiwa miongoni mwao. Wastaghfir lahumullah, na hao utakaowaruhusu waombee msamaha kwa Allah. Maana walitakiwa hata wasiombe ruhusa, waombee msamaha kwa Allah. Inna Allaha ghafuru rahim, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye rehema. Tunafundishwa hii adabu tunapokuwa mbele ya viongozi wetu, na tunafundishwa kuyapa mambo umuhimu wake katika masala ya kijamii tunapoitana. Na sasa hivi tuna jambo linatushughulisha akili, mmomonyoko wa maadili, nguvu kubwa ya kudhibiti moja kwa moja hatuna, lakini kama wanajamii na kama yanatuchukiza yanayojiri kwenye jamii yetu, tunapaswa kukaa, kufikiri, kushare idea, yani kuchangiana fikra, nini tufanye. Na ndio maana tunafanya ziara hizi ndefu kila mahala. Tunapenda kuhuisha ule ushirikiano wetu kwenye mambo ya kijamii, ule umoja wetu kwenye mambo yanayotuhusu, na tunataka tuwe na maamuzi tukiwa huru kwenye nafsi zetu, tutoe michango, fikra, maoni, mawazo tutakayohisi haya yatasaidia kutatua hili ambalo linatusibu. Jamii inayofanikiwa ni ya watu ambao wanajua shida zao, wanajua vipaumbele vyao, wanajua malengo yao, na wakiongea huwa wanaongea kwa sauti moja. Tunataka jambo fulani, basi sote tunakubaliana hilo ni muhimu kweli, tunalitaka. Kwa hiyo tukifanya mikakati tutalipataje? Tuwe tumehusishwa sote na tumeridhia, tuna maamuzi ya pamoja. Sijui kama nafahamika ninavyoongea au napiga kelele tu. Kwa hiyo ndio maana tunapita pita sehemu mbalimbali, mada ndio hiyo hiyo, mmomonyoko wa maadili. Kila mtu anafahamu hali tulionayo na anafahamu tulikotokea. Hata kama una umri wa miaka 40, 30, tulipo sasa ni tofauti na huko nyuma. Kila tukienda mbele tunazidi kuharibikiwa. Nani anaharibu? Ana nguvu kiasi gani cha kufanikiwa kutuharibia? Sasa tuna nafasi na sisi ya kukaa tukaulizana, vipi tutamdhibiti na turejeshe lile ambalo linakuwa ni muhimu kwetu, na tupige hatua kwenye yale ambayo ni malengo yetu tuliyojiwekea. Sasa hili ni jambo muhimu. Aya hiyo ya 62 mmeisikia.
Aya 63 sura hiyo hiyo, Allah anasema la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'ai ba'dikum ba'da. Ni discipline nyingine hiyo wamefundishwa masahaba, na kama jambo walifundishwa masahaba limo katika mila ya Uislamu. Waislamu wa zama zozote mahala popote wanapaswa waende katika mwenendo huo. Haimaanishi hili waliambiwa masahaba, kwa hiyo sisi halituhusu, lishapita wakati wake, sisi tuko kwenye zama nyingine. Sio hivyo, ni aya bado haijafutwa, inasomeka katika Qur'ani na ni lazima tuifanyie kazi. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum, musijalie jina la mtume miongoni mwenu. Dua ni wito. Wale watu wa shamba wa zama zile, mabedui, na wengine hata wa mjini, si wa shamba, lakini kwa sababu zao binafsi walikuwa wanamdharau mtume, hawampi heshima anayostahiki. Kwa hiyo ikitokezea wana shida naye, wanamwita ya Muhammad, ewe Muhammad. Mara nyingi ni washamba ndo walikuwa wanafanya hivyo, kama ilivyozungumzwa katika Suratul Hujurati. Lakini na mjini ipo vile vile, ilikuwepo tabia hiyo kwa baadhi ya watu, kama pia anavyosema Allah, wa min ahli almadinati maradu ala nifaqi, katika watu wa Madina mjini pale wametopea kwenye unafiki. Unafiki ni upungufu au ukosefu wa imani upande wa Allah na mtume wake. Sasa wanafiki hata kama wako mjini walikuwa wanafanya mambo wanayoyafanya wale wa shamba kule, mabedui wa majangwani, wanamkata jina tu mtume. Na hili ni kosa katika jamii. Tunapaswa tuwafahamu wale watu ambao Allah kawapa sharafu juu yetu, ndio wanaosimamia mambo yetu, tunawaita viongozi wetu. Jamii ambayo haina wasimamizi haiwezi kufanya vizuri. Ndo kama mfano mnauona uliotusibu sasa hivi hapa tupo 99% Waislamu hapa kwetu. Tuseme imepungua kwa sababu ya kuingiliwa na wageni wengi wa dini nyingine, tuseme tupo 80%. Hiyo si factor ya kuwa sisi tuko wengi, majority, na hapa ndo kwetu. 80% ya watu inaenda shelabela tu, wala haina uongozi. Mambo yake yako ovyo ovyo, kila mtu anafanya anavyotaka. Jamii kama hii haiwezi kufanikiwa. Mambo yetu hayana mwenyewe, yamegawanyika kwa mujibu wa kanda, vijiji, nyumba, familia, kila mtu anafanya anavyotaka. Sasa dini haiko hivyo. Maagizo haya tunayosoma kwenye hizi aya yanaakisi jamii kwa ujumla wake. Lazima iwe na nidhamu ya uongozi. Na hawa walikuwa wanagombwa kwa kuto kumthamini kiongozi wao, kuto kumheshimu kiongozi wao. Wakaambiwa hivi, la tajalu dua ar-rasuli bainakum ka duai ba'dikum ba'da, kama Waislamu msijalie namna ya kumwita mtume kama vile mnavyoitana wenyewe kwa wenyewe, Juma we Bakari, na huyu mkamwita vile vile. Sivyo, mtume alikuwa haitwi hivyo. Wamefundishwa Waislamu wamwite kwa mujibu wa hadhi yake, cheo chake, ya Rasulallah, ya Nabii Allah. Hivi ndo alivyokuwa anatakiwa aitwe. Kwa hiyo wale walikuwa wanamuita kwa jina lake wamekatazwa kwa mujibu wa lugha hii, kwa mujibu wa aya hii. Msimwite mtume wenu kama mnavyoitana wenyewe kwa wenyewe, ya Muhammad, heshima itakuwa hapana. Kwa hiyo lazima muwe mnafanya mambo yenu kwa umoja, na umoja wenu uwe una usimamizi maalum, kuwe kuna uongozi. Kwa hiyo msimwite kama mnavyoitana wenyewe kwa wenyewe. Qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwadha. Allah kashusha aya, anawaambia watu wa Madina, Qad ya'lamu Allahu, kwa hakika Allah anawajua, alladhina, wale watu ambao yatasallaluna minkum liwadha, wanachomoka chomoka miongoni mwenu kwa kujificha na migongo ya watu wengine. Nitoe mfano. Mtume anakuwa mara nyingi anahutubia akiwa kasimama, na kama ni hutuba za msikitini anaweza akawa kakaa kitako kama anasomesha darsa na watu wamemzunguka wamekaa kitako. Lakini kama ni mkutano wa nje kwenye jambo la jamii kama hivyo, anaongea kasimama, mtu pengine kaja kasikiliza yanayoongelewa hakuyapenda, lakini anajua nikichomoka hapa itakuwa kesi. Sasa hachomoki tu moja kwa moja akenda zake. Siweshaambiwa wawe na heshima mbele ya kiongozi. Anakuwa yuko nyuma ya mtu hapo, kama kasimama nyuma ya mtu au kakaa kitako nyuma ya mtu. Pale alipokaa kitako akihisi hapa nkichomoka mtume ananiona, basi hujirudisha nyuma akakaa nyuma ya mtu, hapa hanioni, atamuona aliyeko mbele yangu. Atatumia dakika mbili tatu, mtume kashughulika kuongea, na pale anachomoka anarudi nyuma ya mtu mwingine au watu wengine wawili, anajirudisha nyuma kidogo kidogo mpaka usawa wa kuchomoka bila ya kuonekana. Akiupata anachomoka anaenda zake. Hiyo ndo tasalluli. Allah akawaambia, muna mhadaa nani? Mnamdanganya nani? Huyu mnayemkimbia hapo asiyeona ni nani? Kad ya'lamu Allahu, kwa hakika Allah anawajua, alladhina, watu ambao yatasallaluna minkum, wanachomoka chomoka miongoni mwenu, liwadha, kwa kujificha ficha chini ya vivuli vya wenzao. Tumeitwa, kuna mkutano wa hadhara, kuna jambo kiongozi anataka kutupa, pengine kuna majukumu tutapewa tuyafanyie kazi. Hukupenda, unataka uchomoke uwe safe, uende zako na mambo yako. Maana kuna siku moja hata kwenye hotuba ya Ijumaa mtume wamemkimbia, anahutubia kwenye membari, watu wanatoka msikitini kwa sababu ya msafara wa biashara. Na hiyo aya mnaijua kwenye Suratul Jumua, wa idha ra'au tijaratan au lahwan infaddu ilaiha watarakuka qaima. Watu wakiathiriwa na lahu huko nje au misafara ya biashara, hawajali hata kama uko kwenye hutuba ya Ijumaa, wanatoka msikitini wanakuacha umesimama unahutubia. Sasa na kwenye mikutano, sio hutuba, mikutano wanajisikia wako huru kuondoka wakaenda zao. Hawajui umuhimu wa jambo ambalo wameitiwa na ulazima wa kufanyiwa kazi kwa haraka, hasa kwa mazingira yale ya mwanzo ya Madina. Pengine kuna presha ya makafiri huko wanataka kuvamia Madina, tunataka tupange taratibu za kujilinda. Wale wenye uwezo wanaotakiwa watumike wanachomoka, wanakimbia. Si maafa hayo. Tukizungumza jambo letu la jamii linatuhusu sote, usiseme mie simo, wala usikadirie kuwa hili ni jukumu la fulani, ni letu, lazima tuwepo. Una maoni, mchango wa fikra unatakiwa utoe, pengine atasaidia maoni yako muhimu. Sasa si busara wewe kujiweka tu lonely, kila jambo ukaona hili la kwangu na limudu mwenyewe. Jambo la jamii tunatakiwa tutoe ushirikiano wa hali ya juu, na si busara tukaitwa halafu tukachomoka chomoka. Allah anasema wale wanaochomoka chomoka, kila mmoja akasema halikunihusu, anawafahamu, wanawasaliti wenzao. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, Allah akatoa onyo, watahadhari wale watu ambao wanamkhalifu mtume, wanaenda kinyume na kiongozi. Kiongozi ana dira, amebeba umma mzima, anaona mbali, anapanga mambo yenye manufaa ya watu, ya umma kwa ujumla. Wanaopangiwa Wao hawana wasiwasi, hawana simanzi, hawajali. Kwa hiyo falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, watahadhari wale watu ambao wanakhalifu amri ya kiongozi wao, hawathamini juhudi anayoifanya kwa ajili yao. An yusibahum fitnatun, watu kama hawa itawasibu fitna. Fitna huwa ni maharibiko tu ya aina yoyote ile. Sasa ndo kama tunavyosikia sasa hivi, wewe jambo kama halijakugusa kwenye familia yako utaliona jepesi dogo tu. Ah, fulani mtoto wake kabakwa, fulani mwanawe kauawa na watu wasiojulikana, fulani katekwa nyara na watu wasiojulikana. Wewe unahisi mambo ya kawaida kwa sababu hayajakugusa. Sasa siku ikitokezea likakugusa wewe na watu wa kudharau, tunasema mambo ya kijamii yakiharibika ndo tumeharibikiwa sisi wanajamii. Kwa hiyo tuna create awareness, tunaamshana kwamba jamani, jambo la kutengeneza jamii yetu ni letu sote. Kwa hiyo tukiitana tushiriki, tukipeana majukumu tuyakubali, kama kuna kazi tuzitekeleze. Ndo lengo la kufanya hii mihadhara. Wahadhari wale ambao wanakhalifu, waliambiwa watu wa Madina, sio sisi. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, watahadhari wale watu ambao wanakhalifu maelekezo ya kiongozi wao. An tusibahum fitnatun, watahadhari isije ikawasibu fitna, na fitna ni maafa nimesema, au yusibahum adhabun alimun, au watahadhari kuja kusibiwa na adhabu inayouma. Na adhabu za Allah ziko za namna mbili kama alivyosema kwenye Suratu Sajda, kasema falanudhiqannahum min aladhabi aladna duna aladhabi alakbari, tutawaonjesha hapa duniani adhabu ndogo ndogo kabla ya hizo adhabu kubwa za akhera. Hizi adhabu ndogo ndogo za duniani zina faida, na faida yake watatanabahi, tumekosea na tumepewa adabu, laallahum yarjiun, zinasaidia huenda wakarudi wakaishi katika utaratibu. Katika sura ya 9, Suratu Tauba, aya ya 67, Allah amesema almunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'd, wanafiki wanaume na wanafiki wanawake ni wao kwa wao, ba'dhuhum min ba'din, ni wao kwa wao, wanayoyafanya yanafanana na wanayafanya kwa ushirikiano, wanaume na wanawake. Hawa ni wanajamii, wanafiki ni wanajamii. Na aya hii inatufunza kwamba jamii ya watu Waislamu inawezekana Waislamu wenyewe wakawa wale ndio waumini, na inawezekana Waislamu wenyewe wakawa sio waumini, lakini Waislamu. Kwa hiyo neno nifaq linatumika kwenye dini, Waislamu ndo wanaoitwa hivyo. Kafiri yule aliye expose ukafiri wake huitwa kafiri tu moja kwa moja, lakini mtu akiitwa mnafiki wakavaa nguo ya imani, dhahiri yake anajionyesha kuwa ni mu'min, siri yake ndo anaijua mwenyewe. Huyu ndo anaitwa mnafiki, anajionyesha vizuri, lakini siri yake anakuwa ni mbaya. Sasa aya hii inatupa wasifu wa jamii ambayo Waislamu wake sio wazuri. Walmunafiquna walmunafiqatu, wanafiki wanaume na wanafiki wanawake, mahala walipo, ba'dhuhum min ba'dhin, wana ushirikiano wa wao kwa wao. Athari ya ushirikiano wao, ya'muruna bilmunkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum, Wanaonekanwa ni Waislamu, lakini Waislamu hawa mahala walipo wanaamirisha maovu na wanayakataza au wanayadhibiti yale mema, na halafu wanadhibiti mikono yao, wanazuia mikono yao. Ni lugha ya kiufundi Allah akatumia. Qabdul yadi maana yake ni ubakhili, na ubakhili anaozungumza Allah si kama watu hawatumii, wanatumia, lakini katika njia za shari. Wanajibakhilia wao wenyewe kutumia neema walizopewa kwa manufaa yao. Yaani ukiambiwa toa zaka, umetafuta radhi ya Allah, unapata thawabu. Mali yako iliyobaki baada ya kuitolea zaka umehalalishiwa, imekuthibitikia ni safi, ndio umeitakasa. Na halafu Allah anailinda, anaibariki, inaongezeka. Lakini kama umeambiwa utoe zaka kwenye mali yako ukagoma, ukasema nihangaike mie alafu nitoe bure, kuna haki sio yako humo kwenye mali yako, unaing'ang'ania tu. Kwa hiyo mali yako nzima inakuwa Allah hana radhi nayo, hujaitakasa hiyo mali, muna na haki za watu wengine, na halafu Allah anakukasirikia. Mtu kama huyu sio kwamba hatumii, anatumia sana, lakini anatumia kwenye njia za shari. Lakini Allah humwita bakhili kwa sababu kapewa fursa za kutengeneza mafanikio yake mwenyewe, hayataki, anajibakhilia yeye mwenyewe. Kwa hiyo wanafiki mahala walipo wana sifa tatu. Zikidhihiri hizi sifa, jamii ya watu hawa hata kama wanajiita Waislamu wanakuwa sio Waislamu wazuri. Imani yao upande wa Mola wao inakuwa haba au haipo kabisa. Kinachoonyesha kuwa si Waislamu wazuri ni kudhihiri kwa maovu. Jamii ni ya Waislamu, lakini maovu yanadhihiri, yanazidi. Na kitu ukiona kinastawi, kama wanavyosema Waswahili, ukiona vinaelea vimeundwa. Kama jambo limeshamiri linakuwa kila siku, ujue lina wenyewe wanaolisimamia. Sasa jamii ya Waislamu, lakini yanayofanyika na ambayo yanajitokeza nje nje si ya Kiislamu, yanakataliwa na Uislamu. Sasa Waislamu hawa Waislamu gani? Maovu yanadhihiri kwenye jamii ya Waislamu, bimaana yana wenyewe wanaoyasimamia. Yaamuruna bil munkari, wanaamirisha maovu. Wayanhauna anil maarufi, na wanakataza, wanayadhibiti yale mema yanayotakiwa, hapo hayana nafasi. Sasa imarisheni darsa zenu, somesheni watoto wenu, wapambeni katika maadili mema, mtaitwa jina baya. Hawa watu hatari sana. Tatizo tukiwaachia hivi, baada ya miaka miwili tu hatawaliki mtu hapa. Tuwadhibiti mapema, na ndicho walichokuwa wanakifanya washirikina, kwamba gia aliyoanza Muhammad tukimuachia hapa, baada ya muda mfupi itakuwa hatuna chetu. Tumdhibiti mapema, tumuue, tufanye hivi. Sasa cha ajabu ni kwamba jamii inaonekana ni ya Waislamu, lakini Waislamu wenyewe ndo wanachukia yale mema, wanayadhibiti. Hili hatuliruhusu, hili lisifanyike, hili lizuieni, hawa wadhibitini. Ukiona jamii iko hivi, ujue wanajamii wake sio watu wazuri. Wema wamo, lakini wanakuwa wamezidiwa nguvu. Walio wengi na wenye nguvu ni hawa wenye uwezo wa kuyaamirisha maovu na kuyadhibiti yale mema na kuzuia mikono yao. Bimaana kama panatakiwa pawe na good distribution of wealth, hairuhusiwi. Hata mkisema basi tufanye utaratibu mzuri wa zaka, tunao watu ambao wanazo mali za kuweza kutoa zaka na wapo ambao wanastahiki wapewe zaka, lakini hili suala hamtoruhusiwa kulifanya kwa sababu mkifaulu kwenye hili nyinyi mtakuwa matatizo. Hao wanaokuangalieni nyinyi kwamba ni watu wa matatizo na haya yao tusiwaruhusie yakastawi, wanaambiwa ni Waislamu. Nasullaha fanasiyahum, Hawa watu wanadharau maagizo ya Allah, dini kwao sio kipaumbele. Nasullaha, wamemsahau Allah, lakini sio wamemsahau kusema hayupo. Wanadharau kile ambacho Allah anataka kiwe, wao wanasema hichi hatumkubalii, kwa hapa atatusame, sisi tunataka kiwepo hichi. Jamii ya Kiislamu, kwa nini maovu ya kithiri na halafu yaonekane yana sura ya kwamba hayawezekanwi, na walio wengi kwenye jamii hii ni watu ambao haya mambo kwao hayakubaliki? Kwa nini yanastawi? Ni kwamba nyuma ya pazia kuna wenyewe wanaoyaimarisha. Sasa inawezekana wapo ambao hawayapendi na wana nia ya kuyadhibiti au kuyatoesha, lakini nguvu ya wanaoyaamirisha ni kubwa kuliko nguvu ya wale wanaotaka kuyadhibiti au kuyatoesha. Na hawa wahusika ambao watataka kufanya mabadiliko watakuwa wana udhaifu kwamba hawana ushirikiano wa pamoja. Kila mmoja anaongea lugha yake nyumbani kwake na watu wake. Kwa hiyo kama hatukufanya mobilization hivi, tukawa tunaunganisha nguvu zetu, tuwe na maamuzi ya pamoja, hichi kinachoitwa mmomonyoko wa maadili hakitowezekana. Tuunge nguvu zetu mpaka tufikie wakati tukisema jambo fulani hatulitaki, wale wanaoambiwa hili jambo hatulitaki waelewe kwamba hili jambo hawa jamaa hawalitaki. Akina nani? Kwani hawa ni waumini. Tukiongea kwa sauti moja, tukadai letu liwe, tutasikilizwa. Kwa sababu kuna mwanachuoni mmoja, ni mwanafalsafa tu huyu wa nchi za kimagharibi, Muafrika wa Afrika Magharibi huko, kasema hakuna sikio lisilosikia maneno ya wengi, haswa wanapoongea kwa sauti moja. Kama Wazanzibari 60% waseme hatutaki hapa kwetu pombe. Na kwa bahati nzuri sharia za nchi zina utaratibu mzuri wa leseni za kutoa za vileo. Zamani tulikuwa tuna utaratibu mzuri tu kwa kupitia hizo hizo sharia zao, sio za dini, tuna claim uhalali wa baadhi ya baa zilizopo hapa kwetu, na kwa sababu mahakama inafahamu sharia zinasemaje, tulikuwa tunafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Tulikuwa nguvu yetu ni moja, tunaongea lugha moja, tulikuwa tunapata mafanikio. Lakini sasa hivi wewe ukisema sitaki baa iko hapo nyuma, watoto wengi, wengi wetu wameshaharibika. Mtaa huu huu wanatoka watu wa kukusuta, we muongo, kama hutaki wewe ondoka, hama. Mnaonaje tukiwa tuko katika mfarakano kama hivyo? Kinuni hii hii wengine wanasema hatutaki jambo fulani. Kinuni hii hii wanatoka sio watu wa juu, huku huku chini wanasema kama hulitaki wewe hilo ondoka wewe. Tunaweza kufanikiwa? Hatuwezi kufanikiwa. Kwa hivyo aya hii ya 67 sura ya 9 inatupa wasifu wa kujipima sisi wenyewe kwenye jamii zetu. Ukiona kwenye jamii ya waumini maovu yanakithiri, mema yanadumaa au yanapotea, halafu maisha yanakuwa magumu kwa sababu ile distribution of wealth haijafanyiwa kazi, ujue jamii hiyo ni jamii ya watu wabaya, hata kama wanajiita Waislamu, sio Waislamu wazuri. Ndio maana yake dini imewapa jina, wanaitwa almunafiqun, sio Waislamu wazuri. Waislamu kinadharia, lakini sio Waislamu wazuri, ndio wakaitwa munafiqun. Wana nyuso mbili, uso wanaokutazamia mwingine, lakini uso wa nyuma ya pazia ni mwingine, na huo uso wa nyuma ya pazia ndo wenye nguvu kuliko huo wanaokutazamia na akatabasamu. Lakini sura hiyo hiyo tukiruka mpaka aya 71 inatupa sura kinyume. Allah amesema, Walmu'minuna walmu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd, waumini wanaume na waumini wanawake baadhi yao ni mawali wa wengine. Hili neno auliya limetumika kwa waumini kwa sababu ndo mahala pake, halikutumika kwa wanafiki kwa sababu halisuti pale, si mahala pake. Wanafiki Allah akasema ba'dhuhum min ba'dhin, hao ndo wao kwa wao, lao moja, wanajuana wenyewe. Kwa waumini kasema ba'dhuhum awliya'u ba'dhin. Hili neno lina maana kubwa pana muhimu sana. Waumini wana kitu kinaitwa walaa kwao, kama Allah alivyowaambia kwenye suratu Al-Maida, innama waliyukumullahu, ndio hilo neno alwala lipo hapo. Nyinyi kama waumini, kiongozi wenu wa juu kabisa, msimamizi wenu wa mambo yote ni Allah. Muna nidhamu ya usimamizi wa mambo yenu, nidhamu maalum ya uendeshaji wa mambo ambayo kaitawalia Allah. Wanafiki hawalijui hilo, hawamuheshimu huyo Allah kwa sababu wamepewa nasullah, wamepuuza muongozo wa Allah. Fanasiyahum, Allah na yeye kawapuuza kwenye wanayoyafanya, kawapuuza kwa sababu Allah hatumii nguvu. Kama unakosea akulazimishe upatie, hatumii nguvu kwa sasa. Kama unazembea akulazimishe ufanye sawa, hatumii nguvu Allah. Lakini waumini Allah anawasifia ba'dhuhum awliya'u ba'dhin. Sababu ya kutumika hili neno ni kwamba kuna hicho kitu wala, wana nidhamu maalum ya usimamizi wa mambo yao ya jamii, wanafata muongozo na utaratibu maalum, wanajua hichi halali mahala pake ni kutekelezwa, hichi haramu wajibu wetu ni kukidhibiti. Wana mfumo wa kiuongozi na usimamiaji wa mambo yao ambao umetawaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu, nyinyi kama waumini, mtawaliaji wa kusimamia mambo ya uongozi kwenye jamii yenu ni Allah, mtume wake na waumini wenzenu. Alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Waumini ambao wanafaa wa kuongozeni kwenye masala ya imani ni wale waumini watendaji ambao wanasimamisha sala, wanatoa zaka na wanahuisha sala za jamaa kwa pamoja. Hum raki'un ni jamaa hiyo. Waman yatawalla Allah wa rasulahu walladhina amanu, na watu wanaokubali kufata muongozo wa Allah na mtume wake na wa waumini, fa inna hizballahi humul muflihun, hao ni watu wafuasi kweli wa Allah, na wafuasi wa Allah wao ndio wanaofanikiwa. Aya hii inatuelekeza kwenye wasifu wa waumini. Walmu'minuna walmu'minatu, waumini wanaume na wanawake, mahala walipo, ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, wana mfumo maalum wa uongozi, wote wanaujali huo, wanausimamia huo. Baadhi yao ni muhimu sana kwa wengine, wanashirikiana kwenye mwongozo maalum, wana dira, wana sera, wanapeana majukumu. Waumini, dini yetu imekamilika kama mwenye Allah alivyosema, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Dini yetu imekamilika, hatuhitaji kuwazima mambo kutoka kwenye mifumo mingine. Dini yetu imekamilika, hatuhitaji kukopa tamaduni za watu wengine. Dini yetu imekamilika kwenye kila kitu. Kwa hiyo tunahitaji tu ule nidhamu ya usimamizi, uongozi thabiti uwepo, na sote tunaongozwa tukubaliane, tuwe kitu kimoja. Wasifu wa jamii ya waumini wa kweli, yaamuruna bil maarufi, mahala walipo waumini wanaamirisha yale mambo mema. Maarufu ni yale anayoyataka Allah, kaahidi thawabu, atawaingiza peponi watakaoyafanya, watakaoyasimamia. Waumini wanakuwa wana pay attention kwenye mambo hayo. Wayanhauna anil munkari, na waumini mahala walipo wanayadhibiti yale maovu. Wanajua hili jambo kwetu ni haramu, tumekatazwa, tutaliruhusu vipi vijana wetu, ndugu zetu, dada zetu walifanye na hili jambo haramu?
Hapa kwetu hili haliwi. Watu kwenye jamii zao, community zao, wakikubaliana kwenye jambo na wakiwa tayari kulisimamia, haliwi. Mimi nimezaliwa Donge, nimekuwa tangu utoto wangu, harusi zinafanyika, beni haipigwi Donge. Mmeuliza mbona hata vijiji jirani wanapiga beni, hapa haipigwi? Wanasema hapa wazee wameamua beni marufuku, haipigwi kwa sababu wenyewe wenye kijiji chao hawataki. Na jamii za watu wakati huo wa nyuma zilikuwa zina viongozi, hata kama dini hakuna, lakini kuna watu wanaoheshimiwa, wakisema, wakitoa kauli yao ni sheria kwa watu wengine. Sasa hivi vijiji vyetu viko ovyo ovyo tu, kila mtu na lake. Ingekuwa zama hizo, hapa bwana, kwa eneo hili kauli yote ya mwisho anasikilizwa fulani. Sasa hivi haiko hiyo, na ndio maana utakuta watu tunalalamika mmomonyoko wa maadili, kwa sababu hata kama awe yupo mwalimu wa madrasa kakabidhiwa watoto kusomesha, anasomesha madrasa, kamchapa mtoto kwa kumtia adabu, ana ujasiri mama yake wa kufunga kibwebwe kiunoni, akamkabili mwalimu akamtukana. Uko zamani jamii zilipokuwa zinasimamiwa mambo kama hayo yalikuwa hapana. Kwa hiyo mwalimu anakabidhiwa mtoto, akisoma asisome, mwalimu si jukumu lake. Akifanya utovu wa nidhamu akawa na adabu, mwalimu asimwambie kitu, mtoto wa watu. Kamtia adabu, baada ya kukosea adabu, kesi inakuwa kubwa, inamgharimu mwalimu, na kapewa jukumu la kulea mtoto. Kumbe mwenyewe mama yake hajashindwa kumlea mwanawe. Atakwambia we mwalimu, zaa wako upige, mwanangu sikuleta hapa, sikuleta hapa apigwe. Huko nyuma haikuwa hivyo, unatiwa adabu na mtu yoyote, na ukirudi nyumbani unalia, unaongezwa na fimbo, useme ulifanya nini mpaka fulani kakupiga. Yule mtu mzima na akili yake hakurupuki tu akakupiga, kuna jambo ulilofanya, niambie, utasema mwenyewe. Maana zile za kule zitakuwa ndogo, hujatoka damu, hapa utapigwa mpaka utatoka damu. Sema ulifanya nini? Mtoto zama zile alikuwa ni wetu, lakini zama hizi mtoto wangu, kila mtu huyu wangu. Umimi, ubinafsi unatuharibia. Kwa hiyo lile neno aulia haliapply kwetu sisi. Hatuna wala, hatuna formula, tunaenda tu ovyo ovyo. Lakini penye formula, watu ambao wana usimamizi, mambo yao yanakwenda yakiwa na connection vizuri. Yaamuruna bil maarufi, waumini wako pamoja, wanakubaliana, wanadira, wanakubaliana kuyaamirisha yale mema anayoyataka Allah Mola wetu. Sasa na sisi ili tufanikiwe, tunatakiwa tujiseti tuwe hivyo. Tukubali tu sisi ni watu, tuna dini yetu, tuna mila yetu, tuna utamaduni wetu, tuwe tayari sasa kuulinda na kuactivate uwe juu unafanya kazi kwenye maeneo ya jamii zetu za Kiislamu. Yale mema tuliyoambiwa tuyape umuhimu, basi tuyape umuhimu, yawepo, yafanyiwe kazi na yawe yanalindwa. Na mahala walipo waumini, wayanhauna anil munkari, wanakatazana maovu. Yale tuliyoambiwa maovu hayatakiwi, na sisi tuyachukie, na tuwe tayari kusema kwenye maeneo yetu ya jamii yetu kwa upana wake, maovu yote hatuyaruhusu, hayaruhusiwi. Isiwe madamu anayafanya fulani, fulani hatuwezi kumwambia, mwachieni. Fulani ana uwezo mkubwa wa kuwashawishi na wengine wakafanya yale mnayosema mmwachie, ndio yanaenea. Tukikubaliana hili hatulitaki, sote tuseme hatulitaki, ili tuwe na nguvu ya kulikataa hapa liondoke. Jengine walilonalo waumini, wayuqimuna salata wayutuna zakata. Mahala walipo waumini, utaona nidhamu ya maisha yao, kipaumbele chao ni sala. Wanasali sala za jamaa, wanaume wamefaradhishiwa kusali jamaa. Na waumini mahala walipo, Wanatoa zaka kwenye mali zao. Chuma mali yako iwe ya halali, ikifikia nisab na ikipitiwa na haul, una wajibu wa kuitolea zaka, kuitakasa mali yako na kutakasa nafsi yako mbele ya Mola wako. Kama tutalisimamia hili suala vizuri la zaka na tukadumu kwenye swala za jamaa, hapana mtu atakayekuwa na dhiki ya maisha mpaka akafariki kwa maradhi yanayotibika kisa kakosa pesa ya matibabu. Tutaishi vizuri. Na la tano ambalo linapatikana kwenye jamii ya waumini, wayutiuna Allah wa rasulah, waumini wanaume na wanawake wanakuwa maisha yao yote ni taa, wanatii amri za Allah na wanatii maagizo ya mtume wake. Mambo matano kwa upande wa waumini: wanaamrisha mema na wanakataza mabaya, wanasimamisha sala na wanasimamia vizuri zoezi la zaka, halafu wanakuwa ni watiifu kwenye amri za Allah na mtume wake. Kitabu na sunna hapo kinatawala. Ulaika sayarhamuhumullahu, hawa waumini watendaji ni hawa tu ndio ambao Allah atawarehemu. Waumini wasio watendaji kwenye mambo ya kiimani hawana rehema ya Allah. Ulaika sayarhamuhumullahu, hawa waumini watendaji ndio ambao Allah atawarehemu. Aya imemalizia kwa kusema inna Allaha azizun hakim, Allah ana nguvu. Azizun maana yake alghalibu alladhi la yughlab. Allah siku zote yeye kwenye mambo yake huwa ni mshindi tu, hashindwi. We ukimtegemea asiyeshindwa na we hushindwi. Umefahamiana? Mwenyewe Allah akatuambia kwenye suratu Muhammad, wala tahinu watad'u ila salmi wa antumul a'launa wallahu ma'akum walan yatirakum a'malakum. Mkiwa waumini kweli, msijifanye wanyonge. Muumini utakuwaje una maneno ushindwe kusema, maneno ya kiimani yenye hoja, yenye dalili, unajua ulipoyatoa, halafu ushindwe kusema. Wala tahinu, msijifanye wanyonge. Watadu ila salmi, mkawa ni watu wa kusalimu amri kila mnalofanyiwa na wawashirikina mnawakubalia tu. Msiishi hivyo. Wa antumul a'launa, hali ya kuwa nyinyi mko juu kuliko wao. Tena jengine kubwa zaidi, wallahu ma'akum, Allah yuko pamoja na nyinyi. Wallahu waliyul mu'minin, Allah ndo kiongozi wa waumini wote. Walan yatirakum a'malakum, halafu kwenye utekelezaji wa majukumu yenu munalipwa, na Allah hafanyi upunjaji wowote kwenye kulipa amali za watendaji. Sasa nyinyi mnafanya, mnalipwa. Hawa wanachokifanya hasara, wanaofanya ya hasara wakuzidini nguvu, nyinyi mnafanya mnalipwa, na mko chini ya usimamizi, chini ya uangalizi. Kwa hiyo Allah kajiita wallahu azizun hakimun, inna Allaha azizun hakim, Allah ana nguvu. Kwa hiyo wanaomtegemea Allah wanakuwa wana nguvu, kwa sababu wamemtegemea mwenye nguvu. Na Allah mambo yake yanakuwa anayapanga kwa hikma, hatumii nguvu zake kibabe. Kwa hiyo mkifata mipango ya Allah, nyinyi mtakuwa ni watu wenye kufanya mambo yenu kwa ufanisi wa hali ya juu, kwa sababu Allah mambo yake yote kayapanga kwa hikma maalum. Wito wetu ndugu zetu katika imani, jambo ambalo tunalinadi ni letu. Kuingia katika uwajibikaji, kulifanyia kazi ndo ajira yetu. Siku zetu za kukaa duniani ni chache. Tunachokifanya leo ndo rasilimali yetu ambayo kesho itatufanya tukawe waheshimiwa. Tusiwe wavivu kuwekeza kwenye dini. Dini ndo iwe kipaumbele chetu cha kwanza, alafu mambo yote yafate nyuma ya dini. Tukikubaliana kuwa pamoja, tukafanya mambo yetu kwa ushirikiano, tutakuwa na nguvu ya kufanya lile tunalolitaka liwe likawa, na lile tunalosema tulidhibiti lisiwe likashindikana, lisifanyike. Tutaishi kwa raha katika maisha ya mpito, na tutakwenda kupata malipo ya kutosheleza mbele ya Allah, kwa sababu hichi tutakachokisimamia kwa misingi hiyo kitakuwa ndio mtaji wetu siku ya malipo.
Nadhani nimefahamika. Kwa hiyo tushirikiane, tuwe wamoja, kila mmoja akubali kutenga wakati wake. Nimalizie tu kwa kutoa nasaha zangu tatu. Kuna mmoja katika tabiina alikutana na mwenzake akamwambia niusie. Tabiina ni watu walioishi wakati wa masahaba baada ya kufariki kwa Mtume. Hawa tabiina hawakumwahi Mtume wengine, lakini waliwahi kuishi na watu walioishi na Mtume. Kwa hiyo mmoja akakutana na mwenzake huyu tabia, akamwambia niusie. Akamwambia ninakuhusia jambo moja, ugawe wakati wako wa kila siku sehemu tatu muhimu. Kwa hiyo na sisi tuuchukue huo wasia, kapewa mwingine lakini una manufaa. Ugawe wakati wako katika sehemu tatu muhimu. Wakati wa siku moja yenye saa 24 usiku na mchana, ugawe sehemu tatu. Si lazima uwe na resho sawa sawa, thuluthi tatu sawa sawa, si lazima. Lakini vipaumbele vyako kwenye saa 24 viwe kwenye mambo matatu makubwa. Kamwambia tenga wakati wako kwa ajili ya ibada, kwa sababu ndo jukumu la awali la kila muumini duniani. Pangilia vizuri time yako ya siku, ujue adhuhuri nina wajibu wa kutekeleza sala ya jamaa, la asiri nina wajibu wa sala, magharibi, isha na asubuhi. Hizi uziweke katika mahala pake, zisiingiliwe na kitu kingine. Kwa hiyo hata kama unasafiri kibiashara, unasafiri kikazi, unasafiri kwa ajili ya mapumziko, hili uwe unaliweka akilini, time hii na hii na hii na hii haitakiwi kuingiliwa na jambo jingine lolote. Hii ni time ya kufanya jambo fulani. Halafu utenge wakati kwa ajili ya kusoma. Kusoma hakuna rika. Hawa wanafunzi wadogo ndo wanapangiwa curriculum na nini, anapanga panga madarasa la kwanza, la pili, la tatu, lakini kusoma hakuna rika. Siseme sikupata udogoni, kwa hiyo sikupata maji kubwa, nitakuja kupata maji kujaa. Mtume aliwakuta watu, yeye kapewa utume ana umri wa miaka 40, wengine makamo ya baba zake, wengine makamo ya babu zake. Walikuwa wajinga, hawajui chochote, wamesoma kwake mpaka leo wakitajwa tunasema radhiallahu anhum. Wametumia wakati wao mchache walioishi duniani, Uislamu umenufaika mpaka siku ya Kiyama. Tunapata faida ya kazi zao watu waliokuwa na wakati mfupi tu wa kuishi duniani. Walisoma na halafu elimu yao ikaingizwa katika matendo, wakanufaika wenyewe na wakanufaika na watu wengine, mpaka sisi tunanufaika na kazi walizozifanya watu hao. Kwa hiyo kusoma ni muhimu, isikupite siku nzima hujajifunza chochote kwenye dini yako. Fanya tu mwenyewe utaratibu. Hata ukisema nataka nitumie dakika 30 za asubuhi kusoma aya mbili za Qur'ani, kila siku nafanya hivyo, basi weka ratiba hiyo, aya mbili, tena nyingine ndogo ndogo, labda nyingine ndefu sana ndefu sana, kama hazitoshi kwa taimu hiyo, hata aya moja, hata nusu aya, lakini ukiifahamu vizuri unakuja kumalizia kesho ilobaki. Mradi usipite hujasoma jambo lolote la dini yako. Na jioni tenga dakika 30 kwa mfano hizi, useme nataka nijifundishe masala ya fiqh, niwe na elimu ya ufanyaji wa ibada na mambo ya sharia niyaelewe. Kama kila siku unajifunza mambo mawili, asubuhi moja na jioni moja, kwa mwezi mmoja utakuwa una mambo 60 unayajua. Maana 30 mara mbili. Nimefahamika hapo eh? Haiwi sawasawa aliyesoma jambo moja siku yake moja na ambaye siku yake imepita hakujifunza chochote, halafu siku zake za mwezi mzima zimepita hajasoma chochote.
Hawi sawasawa na yule ambaye kajiwekea ratiba kila siku natumia dakika 30 kujifunza kitu. Mmenifahamu? Kwa hiyo tuwekeze upande huo wa elimu. Wakati wa ibada tuuachie kwa huu ni wa ibada, lakini tutenge na wakati wa kutafuta ilmu. Hilo ndo jambo la pili. Ndio maana Mtume akasema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, suala la kusoma ni faradhi kwa Muislamu yoyote, mwanamme na mwanamke. Sio anajua tu vijora na harusi maholini na kila kitu, siku zinapita hajifunzi chochote, na kwa maana hiyo hafanyi ibada zake kwa ufanisi kwa sababu hazijui. Na elimu iliyoambiwa ni faradhi, sio usome uwe na fani zote ufikie daraja ya kufanya ijtihadi. Elimu ya faradhi ni ile elimu ambayo zile faradhi zako huwezi kuzifanya bila ya hiyo elimu. Ni elimu itakayokuwezesha kutekeleza faradhi zako vizuri. Kama umefaradhishiwa sala, na ile elimu ya sala ni muhimu, ni faradhi vile vile, lazima uwe na fiqhu sala. Kama umefaradhishiwa siamu, na elimu ya siamu ni faradhi, kwa sababu huwezi kufunga bila elimu, uwe na elimu ya kufunga. Lazima utenge wakati usome mambo haya, ni muhimu. Utakapojitia hamnazo ukafanya mambo kwa kuiga, kwa kubahatisha, yakapoteza utaratibu, yanapoteza na ubora vile vile, na thamani yake kwenye malipo itakuwa ndogo, au uambiwe una zero kabisa. Kwa hiyo tusidharau suala la kusoma, kike kiume, tutenge wakati kwenye kila siku yetu moja huu wa kusoma. Kwa hiyo kila siku ukijifunza mambo mawili, asubuhi moja na jioni moja, basi baada ya mwezi utakuwa una mambo 60 unayajua vizuri tu. Hui sawasawa na yule ambaye siku zimepita hajajifunza chochote. Na jambo la tatu katika wasia wa yule bwana akamwambia, utenge wakati kwa ajili ya kutafuta maisha, riziki. Madamu uhai na kuna watu wanakutegemea, ni lazima uwe na asbabu ya kupatia maisha. Kwa hiyo kila saa 24 za siku yako uwe na time ya kufanya kazi, kutafuta riziki, uwe na time ya kutafuta ilmu, na uwe na time ya ibada. Huo wasia unatoka kwa mtu unaenda kwa mtu. Na sasa hivi nimeunukuu, umetoka kwangu unaenda kwenu. Tubadilike, tufanye vitu ambavyo vitakuwa vinatija kwenye huu umri wetu mfupi tulionao. Kama una kitu umekisoma unakifahamu, basi popote utakapokikuta kinakuwa hakikushughulishi, una uwenyeji nacho, utakuwa ni mwerevu kwenye hicho kitu kwa sababu umekisomea, kuliko kuwa mbumbumbu kila siku hufahamu tu, sijui tu, sijui tu. Jawabu sijui haisaidii kitu mbele ya Allah siku ya hisabu. Unatakiwa yale mambo ya lazima uwe unayafahamu, uwe una elimu nayo. Mpaka hapo naona time hainiruhusu kuendelea tena. Mihadhara yetu inakuwa ya muda mfupi tu, almost 1 hour inatosha. Niseme wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suratu Tauba. Walmu'minuna walmu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd, mambo yao ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa yuti'una Allaha wa rasula. Matano yako kwenye hiyo aya 71. Kai recite, kaisome tu utayakuta. Wanaamrisha mema na kukataza mabaya, mawili hayo. Wanasimamisha sala na wanatoa zaka, manne hayo. Na wanakuwa wanamtii Allah kwenye amri zake na mtume wake, wanafuata kitabu na sunna. Ndo hayo, bado hayajaeleweka. Au hiyo aya hamuijui ilipo? Aya ya 71 sura ya 9 Suratu Tauba, ndo yamo hayo mambo. Wallahu aalam.